Kibosho Singa siku ya leo, na tunatarajia kabisa kufungua dispensary hii ya kisasa na nzuri ambayo inapatikana hapa maeneo ya Singa chini Moshi mkoani Kilimanjaro. Hususan kwamba hii ni dispensary ya kisasa kabisa ambayo inakwenda kuzinduliwa leo. Tutaanza rasmi na ibada hii takatifu, hatimaye kutakuwa na makabidhiano fulani, tutapata kuona vifaa vilivyo ndani, tutaweza kuona mambo mengi katika dispensary hii ya Matela. Kumbuka basi hiki ni kituo kizuri kabisa na kitakuwa ni ukombozi kwa familia nyingi za kina Asenga, za kina Moshi, za kina Masawe na wote ambao mko jijini Dar es Salaam. Basi mtakapofika Moshi hapa kijiji cha Singa maduka matatu, ndipo tutaweza kukutana na dispensary yetu nzuri na ya kisasa kabisa.
Turudishe mapenzi yetu kule nyumbani pale ambapo ni asili yetu, turudishe tupafanye angalau paweze na angeza kamua kajenga hata lijumba fulani la starehe tu au nini, lakini ndugu yetu huyu kaamua kufanya kitu ambacho hakihudumii tu akina Moshi, lakini kinahudumia jamii kwa ujumla. Yaani kinashika watu wa kabila tofauti, wa rangi tofauti, wa vyama tofauti. Kwa hiyo ni katika hilo unaweza kuona namna ambavyo mtu anataka yaguse maisha yenu kwa namna ya kipekee zaidi. Wala haikujalisha kwamba kwa sababu hapa juu hapa tuna huduma nyingine pia ya kiafya, lakini si kwamba yeye kuja hapa kwamba anaweka ushindani, lakini ni katika kuboresha, ni katika kuboresha, katika kuboresha. Nyie mna soko la Mkoringa, si ndio? Na kule juu kule mna Maromboso, si ndio? Na lingine si. Kwa hiyo likianzishwa soko hapo Kirima, sio kwamba linawaletea ushindani, ila na katika kuboresha nini huduma, kwamba tuweze kupata zile huduma katika ukaribu na kwa kiwango cha urahisi zaidi. Kumbe kwetu sisi tunachoalikwa pia siku ya leo, tujiweke tayari pia kupokea hizi huduma. Tujiweke tayari kupokea nini? Hizi huduma. Natumaini mkisha kusikia pia kuna taratibu ambazo huko mbeleni mtasikia kuhusu mpango wa bima wa afya kwa watu wote. Natumaini mtaanza kuelezwa huko na katika bajeti inayokuja. Kumbe tunaposikia mpango wa bima wa afya kwa watu wote, ukiwa na bima ya afya kwenye maeneo kama haya utapata kigugumizi cha kuingia wapi hapo getini. Sisi kitu kimoja changamoto iliyopo ni kwamba tuna tabia ya kutafuta vitu vilivyo rahisi, lakini wakati mwingine vinakuwa ni vya gharama. Kumbe huduma kama hii inapoanzishwa hapa, tufike tuzikimbilie hizi huduma na tujenge pia utamaduni pia wa kufika pia. Wakati mwingine huku mlimani watu huku hatuna desturi ya kufika kufata huduma hata katika kukagua afya yako. Wengine tunasema woi, ni mpaka labda wakati umezidiwa umekaa chini kabisa ndio uletwe hapa. Kumbe mahali kama hapa sio tu katika wale waliozidiwa, lakini hata katika wale ambao wanataka kufanya uangalizi wa afya zao, tujijengee desturi hizo. Kumbe ndugu zangu, tunamesogezewa huduma hii kwa ukaribu, tuipokee, lakini si tu kuipokea, tujitahidi pia katika kumsaidia pia katika kuhakikisha kwamba pia tunaifanya ni ya kwetu. Tunaifanya ni ya kwetu. Kwa hiyo tujitahidi wanaokuja kufanya huduma hapa, pengine watatoka mbali, watatoka karibu, tuwape ushirikiano. Pengine watahitaji sehemu za makazi maeneo yetu, tuwape ushirikiano, tuwape mwongozo mzuri, tuwapokee kama wenyeji wetu na tushirikiane nao vizuri pia. Lakini pia wale tunaokuja hapa tuendelee pia kupatunza na tuendelee kupapenda pia. Na namna ambavyo tutaonyesha uzalendo na sisi, pengine inaweza kumtia moyo kwamba leo ameanza kama kakipande kadogo, lakini taratibu taratibu anaweza akapanua hizi huduma zikaendelea kuwa katika kiwango kikubwa zaidi. Kumbe mbali na shukrani na mbali na kutakia na matashi mema, tunawaomba pia na ninyi katika upande wenu kwamba tunalo jukumu la kukipokea kituo hiki na kukitunza, na wale pia watakao hudumu hapa tuwape pia ushirikiano na tuwatunze pia na tuwaenzi, ili paendelee kuwa ni mahali bora zaidi, paendelee kuonekana kwamba ni mahali pa kila mmoja. Kwa hivyo ni katika hayo tunaendelea kumshukuru Mungu, tunaendelea kumwombea ndugu yetu, tunaendelea kujiombea pia sisi wenyewe, na tunawaombea pia na ninyi wengine pia. Muhamasishe pia na watoto wenu pia warudi nyumbani pia, walete fadhila wapi? Walete fadhila nyumbani. Mimi najua kwamba baadhi ya wazazi hapa wako ambao watoto wenu wako na uwezo. Kuna tabia fulani hivi imezuka kwamba hata bomba likiwa limepasuka hapo, watu tunasema serikali, serikali. Barabara korongo liko hapo, serikali, serikali. Kumbe kuna vitu ambavyo hata kwa uwezo wetu tukianzisha tunaweza tukaungwa mkono huko katikati. Tukiwa katika mchakato tunaweza tukapewa support huko katikati. Kumbe ninawaalikeni kabisa kwamba hii eneo la Singa si kwamba ni familia tu ya kina Mushi kwamba ndio wana uwezo. Natambua wako wengi ambao mna uwezo. Hata wengine mngeamua kwamba mkasema kwamba hii barabara kila msimu tuiweke moram au labda tufanye kitu fulani, tungeweza tukafanya. Kikubwa ni sisi wazazi pia tukubali kufunguka na tuwape uhuru watoto wetu, na tuwape pia tamanio la kwamba rudini nyumbani pia ili tuweze kushirikisha furaha huku nyumbani. Na inaumiza kidogo unapoona hizi shule za msingi hizi. Shule hizi zimesomesha watu maarufu na watu ambao wana heshima zao. Kumbe hao zingeweza zikakarabatiwa kwa kuungana nani. Nashukuru wale wa hapa Msinga wameweza kujiunga na wana utaratibu fulani. Sasa na wengine wamejiunga hivyo, mambo yangeendelea kuwa mazuri. Na kule parokiani pia mje. Kumbe kule parokiani tunajenga shule pia ya English medium. Tunamwenzi Father Joseph Babu. Kwa hiyo mje na kule pia, lakini pia ile kanisa la kihistoria, kanisa lililojengwa na wamisionari, tunatengeneza pale pale ni kituo cha makumbusho, kituo cha utalii. Kwa hivyo tunataka tuboreshe na hospitali kule pia na wenyewe wanakazana waboreshe. Kumbe tukiendelea kushirikiana hivyo, ndugu zangu, tunaweza tukafanya mambo mengi. Mahali ambapo unaweza ukasifiwa na kuenziwa ni nyumbani. Huko kwingine huko watakuchekea, lakini mkiachana mmeachana. Kumbe tukumbushane basi na ndugu zetu na watoto wetu walioko masafarini. Alichofanya ndugu yetu huyu na mwingine na mwingine akaunga hiyo cheni. Kweli kwamba ndugu zangu, ninawaambia kwamba Kibosho hii tungeifanya kwa kweli pangekuwa ni mahali pa ajabu sana. Kumbe tuendelee kuenziana, tuendelee kukumbushana, tuendelee kuhimizana. Na yule ambaye amepiga hatua pia tusimuonee wivu, bali tumuunge mkono. Na pia tujivike pia roho ya ujasiri. Natambua kwamba baadhi yenu huku kinachotuponza saa nyingine tunaishi kwa hofu. Tunaishi kwa hofu. Kuna wengine pengine umewakatisha tamaa watoto au umejikatisha tamaa mwenyewe kwa kuogopa kuwekeza nyumbani. Lakini tunakazana tu, haya yataisha mpaka mwakani watakuwa wameisha. Si ndio? Huu ni muondoko wa awamu mpya. Sasa tuondoe zile hofu. Leo tunapobariki hili la hapa, basi na wewe iwe ni mahali pa kuanzia kwako katika kujipa moyo kwamba na kwangu pia linawezekana. Kumbe pale ambapo mama alikuletea nzige, basi ikupe moyo kwamba hata kama ni sisimizi wamekula ile nzige, usikate nini tamaa. Siku ukiletwa nyingine, weka maarifa kwamba kama nilimweka chini sisimizi wakaja, basi nijenge kibanda cha juu. Kumbe pale ambapo unaona kwamba umefeli, endelea kunoa akili, endelea kuweka maarifa mapya na endelea kuweka juhudi mpya ili maisha yaendelee. Tunaendelea kumshukuru Mungu, tunaendelea kumwombea ndugu yetu, na sote tunaendelea kuombeana moyo wa mafanikio, lakini tukitawaliwa na roho ya juhudi na maarifa. Tumsifu Yesu Kristo.
Shukrani za kipekee tumpelekee Mungu aliyetufikisha siku ya leo. Nasimama hapa kwa uwezo wa Mungu. Mimi ni mjomba, mama yangu ametokea hapa, mimi naitwa Ibrahim. Na kipekee Joseph, 2022 kwenda 2023 tulikutana nyumbani pale, na ulikuwa na kumbukumbu kubwa Moshi yote ilikuwepo, dada zetu, wajomba zangu, wote walikuwepo pale. Lakini neno la kipekee uliniambia, mjomba, nifikiri nini, nifanye nini nikumbukwe? Nikakwambia mjomba wangu, tufanye kitu ambacho kinamgusa mpaka mtu wa mwisho kabisa. Na mtu wa mwisho kabisa ni tiba. Wote hapa wote tunakwazwa na tiba. Ukasema mjomba, jambo kubwa kidogo hili mimi nitaliweza vipi? Nikakwambia mimi kama mjomba wako I'll stand up, yani nitasimama na wewe. Lakini sitosimama na wewe peke yangu, nitatafuta na washirika wengine. Na nilisema pale mbele ya family, tusimwachie Joseph peke yake, hili ni letu wote. Ndio maana unaona imeandikwa Matela pale. It's not, haikuandikwa jina la Joseph pale. Mnajua Moshi Matela ni nini. Kwa tunatoka pale, Joseph ananiachia hili swala, la mimi najifikirisha, nimeanzisha jambo kubwa kidogo, nitaliweza? Mimi sio fani yangu afya, lakini kwa sababu ni mjomba, nimechaguliwa na family, nikasema nisiwakwaze wajomba zangu, nisimame. For the first time mimi nilikwenda KCMC. It's a short story. Nimkuta dada yetu mmoja pale anaitwa Caroline. Caroline ni mtoto pia wa dada yetu. Nikamwambia tunajaribu kufikiri kitu fulani kule. Akanambia kwa fani yangu mimi na hapa nilipo nitakupa kijana mmoja anaitwa Gregory. Kipekee Gregory kama yuko hapa asimame. Gregory, simama pungia. See? Kwa Gregory tunatoka naye tunakuja hapa. Namwambia mjomba, Gregory ndio fani yake. Ndani ya family tuko wengi humu, lakini Gregory anajua hiki. Gregory akatoa site plan. Hapa wajomba mtafanya hivi, mtafanya hivi, mtafanya hivi, tuanze ujenzi. So we made it. Jambo hili limefanyika. Alois tulimweka nani, Joseph tulimweka mbele kama mtoto wetu mkuu hapa nyumbani. Kwa nini Joseph tunakushukuru. Narudia. Kwa niaba ya family, Joseph tunakushukuru. Kichaga umetuvisha koti hivi. Na nimshukuru kila mmoja hapa. Wote tulikuja hapa. Kuna aliyebeba tofali, kuna aliyeleta maji, kuna aliyesimama na mafundi tuliowatoa Dar es Salaam. Kipekee kabisa wote leo nawashukuru. Niwashukuru serikali yangu ya kijiji. Niseme uwazi kabisa, niwashukuru viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi. Mlinipokea, mlitimiza. Kwa hiyo nisiseme mengi, nirudie kwa kipekee. Huduma hii nje ya kuwa inaonekana kwamba ina jina la watu wa Moshi hivi. Hapana, hii ni huduma ya watu wote, bila ubaguzi wowote, bila dini yoyote, bila chama chochote. Welcome, kila mmoja atakuja hapa. Na kila ambacho tutaweza kukifanya, marafiki zetu, supplement us, tupeni. Bado tutahitaji madawa, tutahitaji vitanda, tutahitaji kambi za madaktari. Wote tunaombeni mje hapa. Lakini la mwisho, labda niwaambie kitu kimoja. Mbele yangu kuna mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, kaka yangu Mzee Patrick, nikuombe usimame. Kaka, juzi mimi nimekuja pale kwa mkuu wa mkoa, kaka yangu Nurdin. Sasa namueleza polepole, anaambia Ibrahimu, mimi sitokuwepo, lakini kwa hadhara ile na kitu kile mimi nitakuletea the right person ambaye anaweza akashiriki na ninyi. Sasa nakuona unaingia nikisema ndiyo kweli mwenyekiti wangu wa chama mkoa, lakini kaka yangu sasa nitafanyaje? Unaona? Kwa nikapata raha ya kipekee. Kaka, leo si tumeyafanya haya nje ya wewe kuwa mwenyekiti wa chama mkoa, sisi ni wadogo zako. Tumeyafanya haya kwa ilani yako ya Chama cha Mapinduzi. Tusiwe waongo kaka, sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ukoo wote wa Moshi tunajijua hapa. Tuko hivyo na tutaendelea kuwa hivyo. So obedient kwa chama chetu, hatujifichi. Hatujifichi. Lakini na wewe ulinipeleka kwa mganga mkuu wa mkoa, ndugu yangu yuko pale, ndugu Kanga. Alinishibisha, naomba kaka uwapungue. Alinishibisha, alinieleza mengi. Nikamwambia leo hatuji kufungua, tunamuomba mwenyekiti atupe moral support, atupe moyo kwamba tukianza hivi kinachofuata ni serikali yako kaka, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Watakuja RMOs, watakuja DMOs, wote watakao kuja watusindikize kuanzia hapa. Ukaniambia hilo mimi nitalisema.
Kwa hiyo kaka yangu asante sana. Lakini kipekee leo umefuatana na mkuu wa wilaya Bwana Sumaye. Karibu sana kwetu Kibosho. Kipekee sikupata utambulisho, mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Kilimanjaro. Asante sana mdogo wangu, karibu sana. Kwa niliambiwa leo kama mjomba niseme, kwa nalisema ili dhati ndani ya moyo wangu kabisa. Joseph, asante sana. Joseph, asante sana. Lakini asante pia wananchi wote wa hapa Singa alikotokea mama yangu. Kama mama angekuwepo leo angesema Ibrahimu umekwenda kushiriki na wajomba zako. Asanteni sana wazazi wangu, asanteni sana ndugu zangu wote. Kipekee nikushukuru padre, asante sana. Bila uwezo wa Mungu sisi tusingeweza haya, na Mungu anatengeneza utawala. Utawala huo umekufikia wewe. Itakuja habari ya nini? Health insurance, bima ya afya. Msiogope. Asante kaka yangu Patrick kwa kuja hapa leo. Asante na timu yako, tumewashukuruni sana. Kifuatacho hapa tutakata utepe, tutakuomba kaka yangu mwenyekiti Patrick tasogea mbele na timu yako, dada zangu wachache wa kwa Mushi.
Si aishie hapa tu. Tunamwombea Mungu kwa hatua hii aliyopiga, yale baba paroko aliyosema azidi kuvuka zaidi ya hili. Basi ninasema asante na karibuni.
Lakini kaka yangu mwenyekiti wangu wa chama mkoa kaka Patrick, naambiwa muda si rafiki, labda nikuombe utoe neno dogo tu hapa la watu hao wakusikie. Asante kaka yangu, karibu.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Kilimanjaro ndugu yetu Mrindoko, RMO, Mheshimiwa DC ambaye pia umemwakilisha mkuu wa mkoa. Kwanza nimefarijika sana. Mambo haya wanaweza wakafanya mambo watu wachache, lakini kwa mambo haya yanayofanywa na watu wachache tunapaswa kujifunza mambo haya ili tufanye maeneo mbalimbali ndani ya tarafa ya Kibosho ambayo ina kata 6, lakini hapa Singa kwa kina Matela wamefanya mambo haya ili tuige sisi wengine. Kwenye mahubiri ya Mheshimiwa wa Paroko hapa amesema mambo mengi, na hapa nimeambiwa muda si rafiki. Kwa hiyo yale ambayo nilitaka nipite kule alikosema nitayapunguza, lakini nitatafuta siku na wakati nitakuja kufanya mkutano mkubwa kabisa wa hadhara huko. Ninaomba wa Kibosho na watu wengine wote wenye mapenzi mema waige haya waliofanya familia hii. Joseph na ndugu yangu Ibrahim na familia ya kina Mushi wote nawapongezeni sana. Padre alisema na haya tunasema katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tumeweka bayana mambo ambayo tutayafanya kwa miaka 5 tangu mwaka 2020 mpaka 2025. Mojawapo ni huduma ya jamii, kwa maana huduma ya afya. Na kazi hiyo inafanyika chini ya jemedari wetu, mama yetu, rafiki mpenzi wa Watanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Nilipokuwa naweka utaratibu wa kuja huku, kama leo ilikuwa bahati nzuri sana na njema, nilipata simu kutoka kwake. Tulikuwa tunaongelea habari ya Mwenge, lakini nikapata nafasi ya kumwambia ninaenda leo, kuna wananchi, kuna kikundi cha wananchi ambao wameamua kujenga kliniki kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Amewapongezeni sana na anaomba Watanzania wengine waige mifano hii.
Lakini tumekwisha kujenga kliniki hii, mazingira haya ni mazuri, tunahitaji kuyatunza. Wale waliozunguka eneo hili wawe walinzi namba moja kutengeneza mazingira haya yaweze kutoa yale yaliyokuwa yamekusudiwa. Na hiyo tukifanya, mtapelekea hata hawa waliobuni hivi waendelee kufikiria mambo makubwa zaidi. Nimekuja hapa na mganga mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Jana alivyokuja ndugu yangu Ibrahim, nilimwambia nilikuwa naenda Same kwa sababu nilikuwa na mkutano mwingine kule Same Ndungu. Nikamwambia ongea na huyu mtaalamu na umshibishe mambo yote. Ninaamini Ibrahim umeshibishwa mambo yote, utashirikisha familia, lakini nataka niwahakikishieni ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mganga mkuu wa mkoa iko pamoja na ninyi na chama kiko pamoja na ninyi. Lakini tumefanya vizuri na Mheshimiwa Diwani nakupongeza sana. Hapa umenipa habari njema, barabara imetumika kwa miaka miwili salama kutoka pale ilikoishia lami mpaka pale Kibosho hospitali. Na umepongezwa sana na mapadri. Baba mapadri, naendeleeni kumwombea huyu kijana atekeleze wajibu wake. Lakini zaidi sana baba mapadri, nawaomba na waombe waamini wako, ili barabara iishi kwa muda mrefu inahitaji matunzo. Tunzo namba moja ni kutoa maji barabarani. Tusisahau hii barabara inatoka mlimani inakwenda chini. Kwa hiyo tukiacha wakati wa mvua maji yakatafuta mahali pa kutokea, maana yake yatarudi barabarani. Na yakirudi barabarani, barabara itakuwa mto. Kwa hiyo tujitahidi kwenye mipaka yetu tutoe maji barabarani tuyaingize mashambani. Baada ya kila hatua fulani, maana yake tutoe maji, tukitoa tena tutoe, maana yake barabara itaishi kwa muda mrefu. Sisi tangu zamani, na nimezaliwa hapa Kibosho, wazee walikuwa wanaenda Utawala au Msarakambo kila ilivyokuwa Jumatatu, na hakuna mkutano wowote ulikaa kufanyika mahali popote ukaondoa ule utaratibu, ila kuna mahali tulipotoshwa kufikiri kila kitu serikali itafanya. Mheshimiwa Baba Paroko kasema vizuri, tunapojitahidi kuchanga kidogo kidogo au kufanya, ndiko ambako mnaiita serikali ije ikamilishe kazi hiyo. Nimpongeze diwani wa kata ya Kibosho Kati kama vile nimemwona hapa. Kuna barabara inayojengwa inayoenda Maua. Na washukuru sana wana Maua kwa michango yao wanaofanya kwa maana ya kujenga barabara kutoka pale mwishoni kwa kina Malia pale kwenda juu. Wamekwisha kuchanga zaidi ya milioni 9 kwa ajili ya kutengeneza barabara, na fedha ambazo nimesoma kwenye mtandao wamekwisha kupata zaidi ya shilingi milioni 7. Fedha ambazo zimebaki ni kama shilingi milioni 1,900,000 ili kazi hiyo ikamilike. Mkimaliza kufanya hivyo, inakuwa rahisi hata sisi kusukuma kumtafuta meneja wa TARURA, kutafuta mwenyekiti, kuzungumza juu ya hiyo barabara ili itengenezwe watu wapite. Nia ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuwatumikia Watanzania, Watanzania wanaojijali wenyewe. La mwisho, kwa sababu leo muda si mwingi, ni juu ya ulevi. Na hili tutaongea kila mahali bila kuwa na uoga. Watu wamekuwa walevi kiasi kwamba wameshindwa kufanya yale mambo ya muhimu. Ndugu zangu, mmejenga hii hapa clinic, na nimeambiwa kwenye hii clinic pia kuna chumba ambacho kinaweza kumsaidia mama kujifungua, si ndio? Lakini nina mashaka, inawezekana tukawachukua watu kutoka kule Pareni kuwaleta kuja kujifungulia hapa, kwa sababu huku watu wameenda likizo, na likizo walioenda ni kunywa pombe. Ni waombe wale vijana wenye akili timamu, wale wenye umri unaofaa, kwa kufuata taratibu na desturi, sheria na kanuni za kanisa, wakazae watoto.
Hii sio amri ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa, hii ni amri ya Mungu kwamba baada ya kufunga ndoa mkazae na mkajaze dunia. Sasa baba zetu waliozaa watoto 10, 8, 15, wengi wakishazeeka hawawezi kuzaa tena. Ninyi vijana ambao mmezaliwa mko watano, wewe hata kufikiria kumwangalia huyo ambaye unaweza kufikiri kumwoa mkazae ni shida. Shida ni pombe na bangi na madawa ya kulevya. Acheni, narudia, acheni tukafanye kazi. Na ninyi wazazi mlioko hapa, chukueni muda muongee na watoto wenu, muwaeleze yale mambo ambayo ninyi mlielezwa mlivyokuwa wadogo. Tumejisahau. Leo hapa tukiongea vijana, tukiwaita hapa, nikimuuliza ngambesa kuwa ngowi na chidi mengi jibunyi, hawezi kujibu Kikibosho. Sasa anaongea Kiswahili hata ambacho hakijui vizuri. Tujifunze kuwafundisha watoto wetu zile mila zilizo njema, na mila iliyo njema ni pamoja na kuweka utaratibu utakavyokuwa na umri wa kuzaa, mkafanye mapatano mbele ya sakramenti za kanisa, mpate nafasi ya kuzaa watoto. Ili hii kliniki iliyotengenezwa hapa na hiyo chumba cha kujifungulia, manesi waweze kufanya kazi ya kufanya. Mheshimiwa Paroko, kwa sababu ya muda, mimi niwaombe tu familia hii ya kina Joseph Mushi, familia ya Ibrahim ambaye ni mjomba kwenye huu mji, naendelea kuwapongeza na waalika wa Kibosho wote mahali pote popote waliko Tanzania waje wajifunze ni jambo gani wanaweza kufanya kwa ajili ya kufaidisha watu waliowazunguka kwenye maeneo yao. Hawa wamejenga kliniki. Wengine wanaweza kutengeneza. Padre hapa amesema kule parokiani wanajenga shule ya English media. Inawezekana isitoshe, lakini baba padri, tunaweza kumaliza kujenga shule ya English media alafu ukakosa wanafunzi. Naamini shule za msingi zilizoko hapa zingine zitaunganishwa iwe moja kwa sababu hakuna idadi ya kutosha, si ndio? Lakini tunajenga madarasa kila kukicha, madarasa mazuri kiasi kwamba hata wengine wanaenda kupigia picha huko. Sasa kama watoto hawatazaliwa ili waende huko, hizo shule tunajenga za nini? Niwaombe sana. Na hii inawezekana baba paroko ukaanza novena. Ukaanza novena ya siku 9 kwa malengo ya kuwaombea vijana, watoto wa kike na wa kiume, na wale wako na umri wa kuweza kuzaa wakafanye hivyo. Kwa sababu hata shule sasa tunasoma bure, kindergarten mpaka form 6 bure. Wewe kazi yako kununua uniform na daftari. Habari ya walimu, vifaa, hiyo habari imeshabaki kwa Mama Samia. Naomba sana, tunaweza tukaongea tusielewe, lakini naomba, ndio maana nikasema nitajitahidi, nitamtafuta mwenyekiti wa CCM wa wilaya aite mkutano mkubwa wa tarafa hii ya Kibosho ambayo inawezekana ikaanza saa 4 na nina uwezo wa kuongea tangu saa 4 mpaka saa 12 bila kusimama, na nina uwezo wa kusema ni wapi tumekosea, ni wapi tujisahihishe ili tujenge Kibosho iliyokuwa ya zamani. Sisi tulivyokuwa vijana tulikuwa tunaona watoto wa kike wengi wa kutosha, wavulana wa kutosha, lakini wenye nidhamu. Leo hatuwaoni, si ndio? Na mpaka wazungu sasa wameshaamua kutuletea hadithi nyingine, si mnaijua hiyo hadithi ya kwamba mwanamume aoe mwanamume mwenzie na mwanamke amoe mwanamke mwenzie? Ni wageni, si mmeisikia? Mnataka kuunga huko? Ni kinyume na maandiko matakatifu. Na haya ninayoyasema sio ya Daktari Samia Suluhu Hassan, sio ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa, ni maneno na maagizo ya Mungu. Tuyaheshimu hayo. Tukifanya hivyo tutapata wakina Mushi wengi watakaofanya mambo kama haya, na ukarimu ule uliokuwa kwa zamani sasa naona kama unarudi kwa staili nyingine, na staili iliyokuwa nzuri ni hii ambayo tumeona hapa. Kuna familia imejinyima Imefanya jambo hili, tunahitaji kuliunga mkono, na pale ambapo tunataka kuja kupata huduma, kama wewe Mungu amekusaidia zaidi, tengeneza utaratibu. Naamini kwamba wanaweza kaweka sanduku mahali likawa limefungwa, mtu ambaye mwenye chochote ataweka huko, watakuwa wanafungua kila mwisho wa mwezi kupata fedha kwa ajili ya kununua madawa, kupata fedha kwa ajili ya kulipa manasi, kupata fedha kwa ajili ya kufanya usafi na maneno yanayofanana na hayo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Baba Paroko, waheshimiwa wenye kuwa sehemu na sababu ya sisi kuwa hapa, na wapongezeni. Mungu atubariki, lakini kazi iliyofanyika hakika ni ya kuiga na haina mfano. Asanteni sana, Mungu atubariki.
Tusimame kwa ajili ya sala ya kubariki mahali hapa. Msaada wetu kwa jina la Bwana
aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, kwa maongozi yako ya ajabu unapenda kubariki kwa wingi kazi zote za binadamu zinazohusu nguvu za mwili na za akili. Ujalie ili wote watakaojibidisha kuchunguza masuala ya kutolea majibu wapate msaada wako ili wafikie uamuzi sahihi wa kuyatekeleza kwa namna nzuri. Tunakuomba ushushe baraka yako mbinguni katika mahali hapa na katika majengo haya, ili katika wote watakaoingia hapa katika kupata huduma waweze kutimiziwa hamu ya kuendelea kutumikia wewe unaishi na kutawala milele na milele. Baraka ya mbinguni ya Mungu ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ishike na mahali hapa sasa na hata milele.
Male toilet na female toilet, pia kuna staff toilet.
Kwanza tumeshawashukuru kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Sisi tumekuwa mashahidi, tumepita chumba kwa chumba, tumeona kazi ambazo mmefanya. Hakika ni kazi ya mfano. Hata huwezi kuamini kwamba mambo haya yanaweza kufanyika kijijini kama huku, kumbe yanawezekana kwa sababu mmekuwa na mapenzi ya kurudi pale ambako mlitoka, na ndio mfano ambao baba paroko aliutoa wa nzige. Sasa nzige, wewe bwana umefanya hivi, sisi wengine tutatengeneza mazingira ya kila wakati kuhakikisha pamebaki salama, na ndio maana nimesema na mwenyekiti wa kijiji yuko hapa na DC yuko hapa. Hakika hapa kama ni ulinzi utakuwepo wa kutosha, kama ni ushirikiano mtapata wa kutosha, na ndio maana nimekuja na hawa watu, na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaunga mkono kila raia Mtanzania ambaye anatoa mchango kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wengine. Kwa kazi hii salamu zitamfikia Daktari Samia Suluhu Hassan.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Jina langu naitwa Alphonse Mushi.
Na kuona kama uko katika section hii kwa ajili ya labda mambo ya music na nini na nini, labda ni tukio gani nakwenda kufanyika siku ya leo hapa?
Kwa jinsi nilivyopata taarifa ni kwamba kuna tukio la uzinduzi wa zahanati hii ambayo itaenda kuwasaidia watu wa Kibosho na mazingira ya jirani. Endapo huduma zitakuwa nzuri kama watu wanavyotegemea, naamini kabisa ni sehemu ambayo itakuwa imewasaidia jamii inayozunguka eneo hili hapa.
Okay, kwa maoni yako sasa wewe unasemaje?
Mimi nawaalika wakazi wa maeneo haya hapa wachangamkie hii fursa iliyojitokeza kwenye mazingira yao kwa ajili ya kwamba pate zile huduma ambazo ni huduma za kuanzia kabla ya kwenda kwenye hospitali kubwa ya sehemu hii ya jirani ambayo ni hospitali ya Kibosho.
Naitwa Asenga.
Asenga, vipi, unaonaje ujio wa nini hii nani dispensary yetu inayokwenda kwa jina la Matela?
Hii Matela Dispensary nahisi itasaidia sana wanakijiji cha kitongoji cha Msinga, haswa wale wazee wazee ambao hawawezi kwenda mbali.
Ndio. Kwa hiyo wewe umeipokeaje? Ujio huu umeupokeaje?
Huu ujio unaopokea kwa mikono miwili.
Unamwambiaje mkurugenzi ambaye anakwenda kufungua nani dispensary siku ya leo?
Namwambia nashukuru sana kwa huduma itakayotokea ijapo sijaiona, na naona kama huduma inaweza ikawa nzuri kwa watu walioko kitongoji cha Singa.
Okay, umesema unaitwa nani tena?
Naitwa Asenga.
Asenga. Karibu sana, lakini sio kwenye labda maradhi tu, karibu uweze kutembelea na kuona kituo chetu jinsi ambavyo majira ya saa 8 hapo kutakapokwenda kuzinduliwa, si ndio?
Nashukuru kwa hilo.
Okay, nikiripoti kutoka Kibosho Chinga One Online TV. Karibu.
Asante.